Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako. God akubless tu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata kwa channel hii yangu, na kuomba tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na upress that notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Unajua tu nimeweka ka video kingine ka kuchapana kuni, ujue tu ka utamu fulani kameshaingia ama vipi? Jinsi unaweza tandika mwanamke ambaye amekushinda kwa umri mpaka kuma iwake moto, mpaka asikia akienda kukojoa ni uchungu, mpaka akikaa hivi anasikia inalipuka tu, anasikia tu ina vibrate, anasikia tu kanawaka moto. Yaani unatandika mumama mpaka anaona hapa ni mofaya, anaona hapa. Na shida ni ukishatandika hivyo sasa ndiye atarudi zaidi, sababu hajawahi chapwa hivyo. Lakini hivi ndivyo unaweza tandika mumama mpaka kuma iwake moto, mpaka yani mpaka akuheshimu, akubebee mikono juu, aseme yes, sijawahi tombwa hivi. Leo umeniweza baba, leo umenifikisha baba, nikubaie nini baba, niambie nikufanyie nini daddy, you are the man, sijawahi dinywa hivi mazee, wewe ndio ule msee mazee, siwezi nikakuacha, ni mimi na wewe, kufa kupona. Jambo la kwanza mazee, kama kawaida nafaa ufanye usafi. Usafi ni kitu ya muhimu. Usafi ni kitu ya muhimu. Unaelewa? Na we madam, usitake tu kunipatia kuma yako unaniletea hapo ati nikuingie na kuma inanuka bana. Hapana. Unajua kitu ya muhimu ni kujitia usafi. Usafi ni kitu ya muhimu. Unataka raha, sawa. Usafi muhimu. Jambo la pili, bro, kabla ya lolote lile, tumia asali. Yaani weka asali kwa mdomo, mumunya mzuri kabla uanze kudinya madamu. Mumunya asali like 30 minutes or an hour before. Mumunya asali mzuri. Hiyo asali inasababisha mboro inakuwa strong. Alafu inakufanya pia unazidi kusikia utamu wakati una Wakati una inakufanya unaendelea kusikia utamu, ukisikia raha. Na pia ukuwe mzoefu wa kukula mandizi. Bananas. Kuwa mzoefu na upende kukula ndizi. Unakula ndizi before kudinyana. Umeelewa? Sasa you can imagine hizo ni utamu. Unakula ndizi before utamu, before kudinyana. Jambo lingine, kunywa mayai mabichi before uende kulala ama kila jioni. Kwanza hii ya mayai inafanya mboro inakuwa iko very strong and stiff. Sasa you can imagine ukule asali, ukule banana na uweke mayai ambayo ni mabichi. Can imagine huyo mwanadada, huyo mumama atalia aje? Atasikia utamu gani? Sasa ukiwa umefanya hayo maneno, kumbuka hiyo ni jambo ambalo unafaa ukuwa umefanya an hour before.
Alafu ukishafanya hayo mambo sasa umepata mumama. Hiyo siku unajua uko na date. Mumama amekaa. Hizo vitu umeshafanya. Una feel tu uko aire aire, aste aste. Uko tu vitu ziko sawa. Kuni ukisikia ikinuka hivi, ukisikia ikiinuka, unasikia, ah, hii kitu ni mzito. Sababu hizo vitu nimekupatia zinafanya kuni inakuwa strong, inakuwa very heavy, very stiff. Ikiingia hivi ndani, ile kichwa ikifura vizuri, inagusa kila kona ya kuma ule mwanamke, mpaka mwanamke anasema, "We! Sijawahi tombwa hivi. Baba, sijawahi tombwa hivi. Ndio hiyo, piga." Unagonga mama mpaka anasema, "Hey! Hey! Uwa!" Ukishafanya hayo mambo, sasa anza kupatia madamu mdaro, mpe mdaro, pembeleza madamu, gusa yeye kila mahali ambapo unagusa yeye ana feel poa, unamfanya anakuwa weak, anakuwa mlegevu, anakuwa katika hali ya kutaka kuingiwa, mpaka analegeza macho, anakuangalia hivi, unajua tu madamu sasa, huyu, huyu, yeah? Alafu sasa unaanza kumlamba. Unamlamba ile clit mzuri. Unalamba ile clit, unapitisha ulimi pale kwa ile kuma mzuri, unalamba juu chini, chini juu, juu chini. Alafu unachukua kuni. Kuni ikiwa imefura mzuri, unapeleka direct karibu pale katikati ya mkundu na kuma, hapa mwisho wa kuma, hapa mwisho. Hapo kwako kashimo mwisho wa kuma hapo. Gusisha mboro round hivi. Gusisha mboro hapo round, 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 round. Unazungusha hivi hapo round na hiyo kichwa na kichwa. Alafu unapandisha juu kwa hiyo katikati ya kuma juu. Unakuja unafika kwa kinembe, unagusisha kwa kinembe round, round, round. Unarudi hapa chini tena. Hapo hivyo unaingiza kichwa ndani, unachomoa, unazungushia hapo round, unasugua, alafu unalalisha mboro katikati ya kuma hapo hivyo kwa hiyo mtaro. Unapandisha juu, unarudisha chini. Unapandisha juu, unarudisha chini. Unakuja, unagusisha kinembe, unatoa. Unaweka hapa katikati hapa mahali nimekuambia karibu na mkundu, unatoa. Unaingiza kichwa, unachomoa, unatoa, unawacha, unafanya ni kama umekataa kudinya yeye. Mama amekuwa maji, analia, anataka kitu. Unaweka mdomo pale kwa ile nipples, mumunya hiyo nipples mzuri. Fanya ni kama una suck, toka kwa hiyo matiti kuja kwa kuma pale kwa ile kinembe. Ah, mumunya ile kinembe mzuri mazee. Suck ile kinembe. Una suck ile kinembe mpaka ana feel ni kama unataka kuing'oa, lakini haung'oi, unampatia ile kwa raha ya passionate. Unamfanya ana feel ile passionate feeling. Ana feel utamu ambayo hajawahi feel. Ah, ukiona sasa amekuwa wazimu, amekuwa wazimu, sasa ingiza hii kuni rrrr, ndani direct. Hapana pembeleza ati unapeleka polepole. Ah, ah. Peleka kitu straight, deep ndani. Na saa hiyo inafaa ukuwe umepanua hii miguu mzuri, ile design amelala ameangalia juu. Unasukuma hii kitu ndani, na ikiwa mzuri, weka yeye makalio ikuwe pale kwa edge ya bed, alafu ukuwe umesimama hapo chini. Sukuma kitu na force ndani, one time. Rrr. Anza kupiga ye strokes. Ti, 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 ti. Pole pole, sio ile ati faster faster, ti, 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 ah, ah. Umesikia? Ti, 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 ti. Ni kiuno kinacheza tu, lakini ile strokes ambazo unapeana, mboro iko very strong, ile kuni iko mzito. Inaingia pale kwa ule mwanadada mpaka mwanadada anasema, "Hai! Bro! Sijawahi tombwa hivi mimi, sijawahi tombwa hivi." Ndio hiyo, chukua, alafu anafungua miguu zaidi. Saa hiyo ndio una hit it very hard. Unagonga hii kitu mpaka kuma inakauka. Kuma ikikauka, anza kulamba ye nipples, anakuwa wet tena. Unaendelea kusugua hii kitu mpaka amwage. Akimwaga, weka ye bend over. Weka ye bend over. Pigisha ye doggy style. Sugua hii kitu ki slow motion sasa kama kidoggy. Sugua hii kitu kidoggy kama.
Ukitoka hapo tandika kimotorbike style. Piga huu, yani sugua hii kitu mpaka uraru, yani mpaka mama anasikia ni kama unararua kuma. Piga mpaka mama asikie ni kama unararua kuma, mpaka uone anakusukuma, anataka utoke. Saa hiyo ndio unataka kumwaga kuni na kuanga iko very strong, very heavy. Anapiga nduru na we uko tu, anapiga nduru na we unapiga, unapiga nduru na we unapiga. Na wewe mambo ni moto, piga hii kitu, piga. Kwani nilikwambia kuma hapana bembeleza, ukibembeleza atakudharau. Sugua, sugua mpaka uone mama anatoa machozi, na hiyo wakati anatoa machozi na ndio kuma inakuwa tight, sababu ile sauti anatoa inafanya kuma inakuwa tight, inafanya mboro inakuwa heavy. Unasukuma kitu yote ndani, alafu ukimwaga unamwaga very deep inside mpaka mama anasema ah, ah, alafu unatoka hapo unaenda una relax, unakaa pale kwa kiti ukimwangalia, unacheki mama anakuangalia hivi, ana smile, ana smile akikuangalia, alafu sasa ngojea matokeo. Piga umepiga anaingia pale kwa bafu, yaani akigusa maji unasikia anapiga nduru. Unajua bas nilifanya kazi. Hivyo ndo njia rahisi, hiyo ndo njia ya kurarua kuma ya mwanamke, kuma ya mumama. Hiyo ndo njia ya kurarua kuma ya mama. Tamu tena sana.